Anga la mbali.
Leo bwana, kwenye kibwagizo tunarudi kwa kijana mmoja tusha kumzungumzia, lakini leo tunamzungumzia kwa namna nyingine. Huyu si mwingine ni Eden Hazard.
Mm.
Eden Hazard bwana amefichua siri kwamba kuja kwake nchini England haikuwa mara ya kwanza chaguo lake kwenda Chelsea. Anaeleza kwamba yeye alikuwa anataka timu ambayo ina garantii kwanza kucheza Champions League.
Mm.
Wakati huo anatokea Lille nchini Ufaransa. Kule kwa ameshawasha moto sana. Na wakati huo yeye anakuja England, yeye alikuja alikuwa anatakiwa na Tottenham, Manchester zote mbili. Na aliongea na Ferguson, akaongea na Harry Redknapp ambaye aliwahi kufundisha Tottenham Hotspur. Lakini alikwenda mpaka Manchester City akaangalia uwanja wa mazoezi namna wanapocheza na nini. Yalipomaliza hapo akaondoka zake. Sasa siku moja wakati uko zake anakula zake bata Ufaransa, anakutana kwenye bata zake na mmiliki wa Chelsea wa wakati huo Mrusi Roman Abramovich.
Mm. Roman Abramovich. Mm.
Roman Abramovich akamwambia, njoo bwana ucheze timu yangu.
Mm.
Vipi bwana? Sasa wakati huo Chelsea ilikuwa imetoka kushinda UEFA Champions League.
Mm.
Chelsea ule msimu kwenye ligi haikumaliza kwenye top 4.
Yes. Mm.
Ila walikuwa mabingwa mwaka 2012 wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa hiyo wanafuzu msimu unaokuja kucheza Champions League kama mabingwa watetezi.
Mm.
Kanuni ilikuwa inawaruhusu. Kwa hiyo Eden Hazard akapewa hiyo ofa.
Ofa. Mm.
Eden Hazard katika kufikiria, kwa hiyo aje mazungumzo sasa. Kwenye mazungumzo kukafanyika kikao cha siri ambacho iko walikuwa watu watano tu. Kwanza kikao chenyewe kilivyopangwa, kuna mwanadada mmoja watu wengi watakuwa wanamkumbuka, dada mmoja maarufu anaitwa Marina Granovskaia.
Mm.
Huyu dada alimpigia simu kaka wa Eden Hazard anaitwa Thorgan Hazard yule. Akamwambia, bwana, kuna kikao cha siri kati yetu sisi, wewe Hazard, hakuna kamera, hakuna picha, hakuna nini, yani kimya kimya.
Mm. Ndiyo.
Kweli kikao kikapangwa, jamaa wakapanda ndege mpaka London. Kufika London wakaenda wakafanya kikao cha siri iko, alikuwepo Abramovich, mkalimani wake alikuwepo mkurugenzi wa ufundi, alikuwepo huyo dada Marina, Thorgan Hazard na Eden Hazard mwenyewe. Kwenye mazungumzo Roman Abramovich akamwambia Eden Hazard, una njoo ucheze Chelsea, lakini usijali kuhusu namba, yani jali zaidi kuhusiana na furaha. Na Eden Hazard akamwambia, mimi mwenyewe ninavyocheza sijali kuhusiana na takwimu, mimi nachojali ni watu wawe wanafurahi. Kwa hiyo kutokea pale wakawa wamepatana kwamba kumbe wao wanaitengeneza timu ambayo itachukua hisia za watu, itatengeneza watu wawe na mapenzi ya moja kwa moja na timu. Basi Eden Hazard akasaini Chelsea. Mwenyewe anasema wamshukuru Didier Drogba kwa sababu Chelsea isingeshiriki Champions League, yeye asingeenda Chelsea.
Mm.
Na goli la Didier Drogba ndio lilowafanya Chelsea waende dakika 120 mpaka kwenye matuta. Drogba ndo alisawazishia Chelsea kwenye ile fainali ya Champions League ya 2012 dhidi ya Bayern pale Allianz Arena.
Mm.
Kwa hiyo Hazard amecheza Chelsea muda wote huo. Sasa kinafika kipindi Hazard anatakiwa kuondoka Chelsea. Mechi ya mwisho ya Hazard ilikuwa fainali ya Europa League dhidi ya Arsenal. Fainali ilipigwa Azerbaijan kwenye mji mmoja unaitwa Baku, na Chelsea waliipiga Arsenal goli 4 na Hazard aliingia wavuni mara mbili.
Mm.
Na Hazard baada ya ile mechi kuisha bwana, inaelezwa yeye wakati wako kwenye ndege akamwambia Cesar Azpilicueta kwamba bro, mimi nahisi hii ya leo ndio ilikuwa mechi yangu ya mwisho Chelsea, kwa hiyo mimi naondoka zangu.
Mm.
Wakati huo inaelezwa Zinedine Zidane mwenyewe alimpigia Hazard simu mara mbili wiki mbili zilizopita. Na Hazard kweli bwana, walivyotua London. Sasa kama unakumbuka ule ulikuwa ni mwaka 2018 na hapo ilikuwa watu wanajiandaa kwenda kwenye World Cup.
Mm.
Sasa Hazard kabla ya kitu chochote ya kuondoka akapokea ujumbe tena kutoka kwa yule dada Marina. Akamwambia sasa hapa kuna kikao cha siri tena kimeitishwa kati yako wewe na Abramovich.
Mm.
Bas, hamna kuja na agent, hakuna kuja na nani, hamna wala media hapa. Kweli Hazard baada ya siku mbili akaenda zake Chelsea, na kikao kilitakiwa kifanyike kwenye uwanja wa mazoezi, isipokuwa ni kwenye ofisi ya kocha. Kwa hiyo Hazard, lakini kocha hayupo kwenye hicho kikao.
Mm.
Hazard akakutana na Abramovich. Abramovich ambaye inaelezwa yeye alitua pale uwanja wa mazoezi wa Cobham na helikopta, na ndio ulikuwa utaratibu wake. Walipoenda wakakutana kwenye kikao, kwenye mazungumzo, hata Abramovich inaonekana alijua kama Hazard hawezi kubaki. Kwa hiyo yeye akawa tayari ameenda hadi na zawadi Abramovich. Akaenda akampa beji ya dhahabu Eden Hazard kama shukrani ya muda wote ambao amehudumu Chelsea. Hazard akaondoka akaenda Real Madrid. Mwaka 2022 wakati Abramovich analazimika kuiuza Chelsea, na ndio mwaka ambao Eden Hazard alitangaza kustaafu kucheza soka. Eden Hazard akamtumia message Roman Abramovich kwa kumfanya amekuwa mchezaji bora mpaka kufa kucheza Real Madrid, kwa sababu yeye ndo alimpa nafasi ya kuichezea Chelsea, ndio alomfanya akawa mkubwa. Message ile kaka ikujibiwa. Ikapita wiki moja ndio ikaja kujibiwa na Roman Abramovich, akamwambia mimi ulinilipa kila kitu. Yaani vile ulivyokuwa uwanjani ukiwapiga chenga mabeki, watu wanavyotikisa vichwa, unavyosmile, mimi ile ilitosha kabisa kwangu kuona mchango wako kwenye klabu. Huyo ndo Eden Hazard.
Hatari. Asante sana kwa wewe ambaye umesikiliza show kwa siku ya hii leo. Langu jina naitwa Cheo Tengano.